Eti unampea kazi, unampea kazi gani? Wewe uko na kazi gani hii Nairobi unaweza pea mtu? Kazi gani yenye uko nayo hapa Nairobi unaweza pea mtu wewe? Mwenda wazimu. Eti ulimpea kazi. Mbona ukupea pipi yako ama upee anti yako ama mtoto wako hiyo kazi ndio ukampea yeye? Ama ungejipea wewe hiyo kazi? Na unauza huko, uko hapo kwa streets unauza nduma na nini? Nonsense. Kwa sababu unakaa na wanaume wanakufanana wenye wachielewi, the likes of hao wenye unafanya nao hapo Bonfire Adventures, au umefikiria you have made it in life na akili yako ndogo, na unakaa na watu wenye wanatoshana na Rianto akina MC Xtian, ndio wanakudanganya na hiyo akili yenu ndogo, mnachanganyana, mnaona you have made it in life. Nonsense. Pipi yako nani? Hivyo hiyo huyo queen venye umeulizia hivyo ng'ombe, that's the last time utaiona hii TikTok. Nonsense, stupid. Nani amekuamsha umekuja kuulizia maswali ya uchingo huko eti queen whatever? Nonsense. Fuck yourself. Enda uchukue sudu alafu ukuje huko. Don't ask me stupid questions. Hapa si kwako. Sichakuamsha ukuje kuniuliza uchinga huku. Enda ulizie huyo mchinga wako huko. Nonsense. You're asking me stupid questions. The bibi yako nani? Kwani kama hujui bibi yangu mbona umekuja huku?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tena mniripoti. Oh, ni sawa, tumeelewana. Mimi ndio mjinga, nyinyi ndio welevu. Tuonyeshe, tuonyeshe, mna report. Nafungiwa. Ni sawa. Ebu for example, si niliwaonyesha last week nimefungiwa account for 8 weeks. Kuonyesha nitawaonyesha, wacha endelee. That's all. Mimi hakuna biashara yenye tulikuwa tunafanya na yeye. Biashara yenye alikuwa anafanya na mimi ni kunionyesha kinembe na mlipa. Na wanakula maisha. Hata pesa yenye wanakula sasa ni yenye alikuwa amenionyesha kinembe. Si kuna pesa nyingine yenye anauza. Hakuna mtu ananunua kinembe yake sasa hii. Mimi ndio nilinunua wa mwisho. Kama kuna mwenye ananunua sijui ni nani. Mimi ndio nilinunua kinembe yake ya mwisho na pesa yenye anakula sasa ni yangu. Hivyo venye wananiita proki proki bado wanakula pesa yangu. Because mimi ndio nilinunua kinembe wa mwisho. Same thing to the stupid other girl. Mwenye nilisaidia hata sasa analipa child support. Mwenye nilisema ako na mtoto na Chalasi. Mkasema oh sijui Chalasi, sijui mkasema nini? Nilisema ako na mtoto na Charango. It's a fact. Nobody can deny it. Amekuja hapa amesema yeye ana mtoto na Charango. Charango amekuja hapa amesema ana mtoto na yeye. Nilisema ukweli, nimemsaidia sasa anapewa child support. Hakuna. There's nothing. Mimi sisemangi kitu yenye ni uongo. You now you should know that. Sijai danganya anything. Si walinitishia hapo wakasema sijui oh, utapita airport, sijui utakufanyia nini. Mimi mnifanyie nini? Mimi ndo naweza fanyia anything, lakini nyinyi there is nothing you can do to me. Charango. Amea MP. MP wa Kenya sasa ndiye anaweza, angekuwa governor pengine ningeogopa. Ama angekuwa governor ama angekuwa maybe governor ama nini? Hawa wanaitonga nini hawa? Minister. Minister anaitonga minister ama sijui CS. Hao ningeogopa kidogo. Lakini amea MP wa Lang'ata. Hapa manda wazima wanawekwa. Sasa nimeambia Charango sasa utapita kwa airport, utasimamishwa kwa airport. Wewe upite kwa airport sasa. Sipiti kwa airport sasa kwa nini? Kwa sababu nimesema ukweli. Akitombana na mtoto mdogo sikuwa. Sasa hivi yenye analipa child support sichakuwa. Mbona sasa analipa child support? Mbona sasa anatuma do? Ako usimuona ako kasichana kameanza kupost hata mtoto wake kwa sasa hivi sasa kanalipwa child support. Sasa kamefurahia mtoto wake. Hata huyo mtoto wake ajui yeye ni mamake. Sasa hivi sasa kameanza kupost mtoto kwa sababu I've done the good to do that. Nikikutana na huyo kurukuru ingine hapo ilikuwa 76, alikuwa amepost pusi yake, alikuwa amepost hiyo Easter Joy. Alikuwa amepost pusi yake amefungiwa account. Nikimkuta alikuwa na 76k followers. Sasa yako na 200k followers. Badala ya kuja asema asanti for the following, aambie anapenda thank you for helping me to get 200k followers, anakuja anaanza kutusiana, anajifanya eti ako na hiyo chokora mwenye ana nonsense. That's very stupid. Then I'm supposed to feel bad about that. You should what? Mwana wasema ananiambia you should You should mature. Mature ndio ambie mamako kwanza mature. Kwanza wewe, if you are matured, why are you here talking about, why are you here texting me? Block that motherfucker. Moderators, moderators, deal with that motherfucker accordingly. Don't allow people to talk nonsense to me and you are here, moderators. Nani nataka nimweke moderator? It's like my moderators are sleeping. Why am I even reading this kind of nonsense? Why am I reading this kind of nonsense? Moderators, mmelala. Niweke nani moderator hapa? Why am I reading this kind of nonsense? Why are you guys allowing me to even see this kind of nonsense? Watu wanaongea ujinga kwangu na mko hapo. And I have almost 30,000, 30K moderators. Hey, hey. Hmm? Yeah? Mtu kama huyo gunia kama huyo mwenye nilimpata akiwa na 76K followers. Yeye ako na 200 followers. Na amepata 200 followers through me and Hannah. Sasa amekula chakula yetu, amekula pesa yetu, amekaa kwetu, amenona, sasa anaweza kuja tutusi. Hmm? All of a sudden sasa ako na nguvu anataka kututusi. Hmm? Niweke moderator ni block watu wote. Akinyi, you are a moderator. In fact, the moment you said that, wewe already you just know you are a moderator. Hmm? Hmm? Akinyi, the moment you said that way, just know you are a moderator. You are going to We block everybody that you can and deal with anybody the way you want to deal with them, because I'm not going to help them. Hmm? Akinyi, deal with them. Hmm? I'm not here to pembeleza anybody. Mimi, I'm here to warn any motherfucker who thinks that they can talk about my wife. I'm not going to allow that, because I'm not going to let my wife fight with motherfuckers like you guys. I'm the one who is going to deal with you. Wewe ukijaribu tu kuingilia pipi yangu, jua tu I'm going to be on your neck. And nimeanza na huyo simpatisika. Huyo simpatisika mwenye ako na kifua kubwa na tumbo kubwa, mwenye amenona siku hizi. Anafikiria kwa sababu ako na 2, 3 things zenye ana advertise huko, sijui Bonfire Adventure, sijui nini. Ameona ako na kitambi kubwa na ako na dogi yenye ana shoot nayo content. Sasa amefikiria she can come here and try to make my wife look bad. She's so interested to try to, eti sijui nilimpea kazi aendi kazi. Sasa kama bibi yangu aendi kazi inakuhusu nini wewe? Wewe, who are you? Hmm? Ulimpea kazi gani kwanza hii? Uko na biashara gani hapa Nairobi unapeana kazi gani wewe? Mwenda wazimu wa mwisho. Hiyo kazi si ungechukua ujisaidie kwanza wewe. Unaishi wapi kwanza wewe? Hmm? Sister zako wanafanya, mbona hukupea sister yako hiyo kazi? Ukampea huyu? Hmm? Eh? Kama wewe ndio wa kupeana kazi, mbona hukupeana kwa sister yako na brother yako ama na mtoto wako? Ukapeana kwa mwingine? Ati, oh, ulipeana kazi, ulipeana kazi. Kazi gani unapeana ng'ombe hii? Hmm? What kind of following do you have? Ukiingia live siku hizi uko na watu 50 wanakuwatch. Au watu 50 ndio unapeana kazi na wao? Nonsense. Very useless human being. Don't try to talk about my wife again, my friend. Talk about your kid, your dog, and your dead wife. Nonsense. Hmm? Najifanya hapa you married long time ago, you moved on long time ago. Ukaoa bibi mwingine. Now you want us to sympathize. Hmm? Mimi kwanza I have a lot of questions to ask you, my friend. I don't know what you did. Wewe ndio ulikuwa una drive hiyo gari. Hata hatujui ulifanya nini by the way kwa hiyo gari, ukiendesha hiyo gari. You are here talking nonsense, thinking that we should feel sorry about you. How comes you survived? Wewe kwanza ndio ungekufa. Nonsense. And then you are here wishing me. Niliona wengine wameniweka kwa sanduku hapo, it's Samir is dead. Mimi I will never die before my time. Na huyo mwenda wazimu hata niombee siku na mchana, siwezi kufa before my time. What the fuck does he think he is? He's always seeking sympathy. Sijaiona mwanamke. Mimi hata nikufe leo sina shida bana. Wacha nikufe. Mimi ni mwanaume, nikufe. As long as sijaacha bibi yangu na watoto wangu wakiteseka, sina shida. Wacha nikufe leo, mimi ni mwanaume bana. I don't fear death. Wewe uko hapo unapiga nduru kila siku ukisikia kifo unapiga nduru left, right and center. You are Samir said, Samir said. Na wewe uko hapo you are making fun about my relationship. You are trying to make my wife look bad every single day. Hmm? You are focused about my wife every single day. You are trying to make her look bad. Eti unampea kazi, unampea kazi gani? Wewe uko na kazi gani hii Nairobi unaweza pea mtu? Kazi gani yenye uko nayo hapa Nairobi unaweza pea mtu wewe? Mwenda wazimu. Hmm? Ulimpea kazi. Mbona ukupea pipi yako ama upee aunti yako ama mtoto wako hiyo kazi ndio ukampea yeye? Ama ungejipea wewe hiyo kazi? Hmm? Na unauza huko, uko hapo kwa streets unauza nduma na nini? Nonsense.
Kwa sababu unakaa na wanaume wenye wanakufanana wenye wachielewi, the likes of hao wenye unafanya na wao hapo Bonfair Adventures, au umefikiria you have made it in life na akili yako ndogo, na unakaa na watu wenye wanatoshana na Rianto akina MC Xtian, ndio wanakudanganya na hiyo akili yenu ndogo, mnachanganyana, mnaona you have made it in life. Nonsense. Bibi yako nani? Hivyo hiyo huyo queen venye umeulizia hivyo ng'ombe, that's the last time utaiona hii TikTok. Nonsense, stupid. Nani amekuamsha umekuja kuulizia maswali ya uchingo huko eti queen whatever? Nonsense. Fuck yourself. Enda uchukue sudo alafu ukuje huko. Don't ask me stupid questions. Hapa si kwako. Sichakuamsha ukuje kuniuliza uchinga huku. Enda ulizie huyo mchinga wako huko. Nonsense. You're asking me stupid questions. The bibi yako nani? Kwani kama hujui bibi yangu mbona umekuja huku? Eh? Kama hujui bibi yangu ni nani mbona unakuja kuulizia huku? Si ungekaa huku kwa kitanda yako kwa choo ulale na bibi bwanako. Nonsense. Eti bibi yako mgani? People who are here, they know the wife I'm talking about. Kama uko hapa na hujui who I'm talking about, then go fuck your dad. Ndio ujue. Nonsense. Usikuje kuniulizia. But hey, moderators, get rid of any motherfucker who tries to make fun of me or who even try to imitate me or anything like that. I am not here to choke with that kind of motherfuckers. Nonsense. Hao wanaume, I have to deal with them. Then the next kind of men I'm going to deal with, who are actually not even supposed to be addressed as men, ni watu kama Peter Kioi. They are so obsessed, wako na wanawake wao kwa nyumba. Wameacha wanawake wao kwa nyumba, hawawadinyi, hawawakuli. They spend the whole night talking about the other people's wives. Kate hata sijui kama alitoka wapi, ama hata anaweza pata mtoto kama ako na watoto. I'm not even interested to know about Kate. But Peter Kioi is so interested to know about my wife. Sijui anajua, sijui alidinywa na Msudi, sijui alifanya nani, sijui alifanya. Yani Peter Kioi is so much interested in my wife as if my wife ndio pipi yake. Na ameacha pipi yake, hatujui pipi yake kama alidinywa, hata hajui pipi yake alidinywa lini, because hajai mdinya. He's so focused about my wife. Mtu kama huyo is so sick that pengine nimchukulie do akunywe pombe alale. I can't even address that kind of people. They are so lost to an extent I can't even address them. They are none of my business. Anyway, on top of that, mwambie hiyo konokono, hiyo konokono yenye inaitwa Sabrina, never ever should she ever think about addressing me na huyo mjinga yake. Si akiniita mimi sijui ni captain sijui wa sijui aliniita captain wa nini by the way? Sikumbuki. Aliniita captain mgani? Huyo konokono huyo Sabrina aliniita captain mgani? Sijui captain wa nani? Aliniita Mwitu, eti Captain Mwitu. Huyo konokono is a class 8 dropout. Hata jina yake hajui kuandika, mimi ndio nilimfunza kuandika jina yake kwanza. Eh? Mimi ndio nilimwambia don't even call yourself Sabina, call yourself Sabrina. Huyo ni mwanamke mjinga hata ana akili, anatuma nudes on TikTok. Unatuma aje, unapiga aje nudes on TikTok? Hata mimi ndio nimuulizia shwari. Hata kama ni mboka, how stupid are you to send nudes? Hiyo account yake yenye inaitwa Esther Choi. Alituma nudes kwa TikTok. Niko na screenshot. Ndio maana aliblokiwa. Ikaenda. Nikimkuta alikuwa na 76k followers. Sasa ako na 200 and something. Sasa amemea pembe, anaona na she can come here and address me and call me Captain Mwitu. Nguo zenye anafaa sasa akiwa na huyo kijana yake ni zangu. Chakula yenye anakula ni pesa zangu. Kila kitu yenye anafanya ni pesa zangu. And she has the audacity to come here and call me Captain Mwitu. Yeah? In fact, let me give her the last warning. If she tries, wacha nikwambie. Mutanyonga na content yake for 1 month. Mwambie tu aendelee kupush. Huyo mjinga mwenye ako na yeye anafikiria hiyo kukisi yenye wana kiss. Aone venye bibi yake alikuwa na tombo hata tamani hata kumshika. Aone venye huyo bibi yake alikuwa na tombo hadi aone kwanza venye huyo bibi yake alikuwa ananyonya diki peke yake. Aone venye alikuwa ananyonya diki peke yake. Hata mtamani. Yeah? It's very stupid. But hiyo akimkiss ni kama anakisi diki yangu. Akimkiss ni kama anakisi diki yangu. Kwa hiyo mdomo imeishi kwa diki yangu. Hiyo mdomo imeishi ikikisi diki yangu.
So yeye akimkiss bibi yake ni kama ana kiss dick yangu. Cause hiyo mdomo imekaa kwa dick yangu. So if anataka kuona movie, in fact the last thing you need to do to Captain ni kujaribu try to make me feel bad when I've dated your girl. Because mimi ninakuanga na series, I have a series of events. Nikikuwekea hiyo movie ukiwatch, you will never, utawahi heal. You will never heal. You will never heal. Wacha nikwambie, wewe ukimkiss unakiss dick yangu. Cause hiyo mdomo imeshinda kwa dick yangu. Wewe anakukiss, mimi alikuwa anakiss dick yangu. Mimi hata sikuwa nataka kumkiss. In fact, I was not even interested kumkiss. Yeye mdomo yake ilikuwa inakaanga kwa dick yangu. Wewe you are here trying to kiss. Kissing what? What are you kissing? My dick? Because hiyo mdomo ilikuwa inakaa kwa dick yangu. That's the only thing that hiyo mdomo naweza iallow ikuje karibu na dick yangu, si karibu na mdomo wangu. Mimi I respect my mouth so much. See, I don't allow any kind of nonsense and stupid women to come to my mouth kunikiss. No. Even my exes can tell you that. Mimi kitu yenye sipendangi ni kukiss watu ovyo ovyo. Unaweza kiss dick yangu. Yeye yeah, akikukisi wewe, alikuwa na kiss dick yangu. So there's nothing you can tell me. Na kama unataka nikuwekee movie you watch, you can watch, because you will never see that from her. She will never do that to you. Because she can only do that to a man who deserves to be shown that. Eh? Kwangu, akiwa kwangu alikuwa porno star. Akiwa kwako, she's a very deserved woman, hana mambo mingi. Kwangu alikuwa porno star. Kwa gari alikuwa na ndinya, kwa kitanda tukiamka asubuhi ameshikilia dick. Dick iko kwa mdomo yake. Akilala usiku anataka alale dick ikiwa kwa mdomo wake. Akiamka asubuhi dick ikiwa kwa mdomo wake. Tukienda kwa parking dick ikiwa kwa mdomo wake. Na wewe ako hapa na kukiss. Una kiss nani? Si una kiss dick yangu. Na hata ijapita one month dick yangu iko kwa mdomo wangu. Nonsense. Hey, hey. Mimi I'm not the kind of the worst thing you can do is date my ex, by the way. Let me tell you this. The worst thing you can do is date my ex. Niliona mjinga mwingine hapa na date sijui ex wangu huyo anaitwa nani huyo Nancy. Huyo mjinga mwenye nilikuwa nimeoa, huyo mwenye alikuwa hapo Kisii. Huyo malaya kawaida huyo. Mwenye nilichukua mwenye alikuwa anatokwa na worms kwa pussy. Huyo Nancy huyo. Nimeona huyo mjinga mwingine mwenye nimenyang'anya my wife hapa. Huyo mjinga anaitwa aje? Anaitwa sijui RPO. Nimesikia ndio sasa ana date Nancy. Sasa ndio wanadanganyana. Oh, they are in love now. Let's make Captain feel bad. Huyo kijana kama sijamfunza adabu, nitamfunza tena. I will teach him a lesson that he has never been taught again. Wacha wadanganyane, wadanganyane. Nancy akule pesa yake vizuri. I will teach him a lesson again. Because that's what I do, is teaching people lessons. Stupid boys like those. That's why I called him small boy. Yeye na homesick, nitaendelea kuwa teach out, continue teaching them a lesson. The only thing they can do is date the people I've left. But when I come back, I will teach them a lesson again. So I will continue teaching them a lesson. Nilisikia wameshikana hapo. Now they are merry, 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 reparent, fanya nini. Me, I'm watching and I'm enjoying the scene. But I will teach them a lesson. Mbona unauma mafi wewe? iPhone, wacha nikwambie. Mimi na wewe, wewe ndio mafi. Wacha nikwambie, kwanza uko na 127 followers. Who the fuck do you think you are to talk to Captain? Respect yourself. Kwanza wewe unaweza kuwa ni mmoja wao wenye nimeongelea. Because you are very stupid to think that you can address me that way. Not on my platform. My moderators, why do you even allow me to read that kind of nonsense? Mbona mna allow I read these kinds of from Kwambo? Mtu kama huyo mjinga mwenye ako na kisonono kwa mdomo. Why do you allow me to read that kind of nonsense? Delete these motherfuckers before even they speak. Get rid of them. Get rid of them. Before even they speak, before even they can express their mind. Get rid of them. You can smell them. They stink. Niweke moderator. Unajua mtu kama huyo akitisha moderator nitawatoa nyote niwaweke. Sia girl, nimekuweka moderator. Deal with these motherfuckers. You guys should deal with these people perpendicularly. I should not even read that kind of comments, by the way. Because these motherfuckers, they don't deserve to talk to Captain like that. Why do you guys allow that kind of motherfuckers to talk to me like that? Mimi now I'm telling you facts here, and then you allow motherfuckers like that to come here and express themselves. They think this is a platform for them to come and express themselves. This is not a platform for them to express themselves. They should waambia hao wajinga wao waende wafungue live alafu wakuja wajindekeshe huko. Nonsense. Teach them a lesson, my friend. Don't allow those people to come here and disrespect me for anything.
Okay, tuendelee. Yeah, hawa wajinga mimi I will continue teaching them lessons. Wewe ukiona you are dating my ex, know that I'm going to teach you a lesson. I'm going to teach you a lesson and it's not going to take very long. Sasa ubaya ni yule nimekujua there is a trend that nikikupiga huku nafikiri unaweza nipiga huku. Mimi it doesn't work like that. I was born different, my brother. What I can do, you will never do it. Not even if you go work 3 jobs in America. Not even if you buy a jet. In fact, if you buy a jet, I will buy an helicopter. Nonsense. Very stupid. On the silence. Look at the initials here. Kwanza hizo ni initials za bibi yangu. PNT hizo ni initials za bibi yangu. On the silence. Go fuck, read that and understand it. If you can't understand that, then you are fucked up in your own mind. Nani ametoa comment section? Moderators, rudisha comment section. Don't remove comment. Rudisha comment section hapa. Kama mmeshindwa kazi yenu, hiyo ni shauri yenu. Rudisha comment section hapa, moderators. Rudisha comment section hapa. Mufanye kazi yenu. Msianze kutoa watu hapa. Mimi I will deal with everybody. Comment section ukiniambia ni deal na mtu, I will deal with that person. Nyinyi ndio kazi yenu mblock hao watu wenye wanakuja kuongea vibaya huku. That's your job, man. Niweke moderator, princess. Mimi nitakuweka moderator. If you say uniweke moderator, nakuweka moderator until you fuck up, then I nitakutoa. Princess, you are a moderator now. Deal with those motherfuckers, man. We need to deal with those motherfuckers. There are so many of them. Wao ni wengi kutuliko. Send love emojis, guys. Nimepata warning. Send love emojis. Send love emojis, everybody. Send love emojis. Tuendelee na hii story. Kuna story yenye sijafika niwape. Send love emojis, everybody. Send love emojis, everybody. Ndio niwape hii story because hii I have to give this story to you guys before nilale leo. Nisiwape hiyo ataniua before niwape. Naweza kufa leo jioni before niwape hii story. Send love emojis, everybody. Send love emojis. Nimepata violation huko tena. Wanataka kunichukua another vacation yenye sitaki. Send love emojis. They are so bitter right now. I'm touching everybody on TikTok. They feel so scared about me. They fear me like they have never feared anybody. Send love emojis, guys. Send love emojis. Tukifika na muendelee kutap tap, guys. Tukifika 50K nitawapea hiyo story. Send love emojis and keep tap tapping. Tuendelee kabisa, guys. I'm not going to speak again until tufike 50K taps. Send love emojis. Nataka nione hiyo wall ikiwa red, red kabisa. Ndio niwapee hii story. Because hii nikiwapea nitafungiwa live tena. Send love emojis, guys. Send love emojis and keep tapping, keep tapping tufike 50K taps. Tukifika 50K taps nitawamalizia hii story niwaambie. Because hii story ninaona vizuri nikiwaambia, I'm going on vacation again. I just came back today, guys. Send love emojis, keep tapping. Send love emojis, keep tapping to 50K. Tuendelee na story. Until then, tusikize music. Until then, let's listen to music, guys. Until then, let's listen to music. Story, then you guys let me nigongwe nje tena for another 7 days. No, I'm not doing that. Tuma love emojis tufike 50K taps, then I'll give you the rest of the story. Kama si hivyo, ay, good night. I'm not sacrificing myself for another 7 days for you guys. Never. Nikiwa napigwa upepo huko nje, mmekuwa hapa mkikunywa chai. Mmekuwa hapa mkikunywa chai. If I have to tell you the rest of the talk uingie. Hapana, stock niingie. Get me to 50K taps. Continue sending love emojis. Then I'll give you the rest of the stories. That's simple. Send love emojis. It's so easy. You just send love emojis. Send love emojis. The violation will go away. Just send love emojis. Ni mapema. Send love emojis, guys. It's just the red hearts. Send the red hearts as many as you can. We'll continue. Keep tapping the screen. Send the love emojis. Send the love emojis as much as you can. Wallahi. Evo. That's all you need to do. Love emojis, love emojis, love emojis to end the story. If you love the story, they will not stop me from telling you the story.
Lazima tuongelee hii story because people are taking advantage of me left, right and center because I keep quiet. They think, oh, Captain amenyamaza ni ukweli. Wakakuja hapa wakasema Captain ni proki proki, nikanyamaza, sikuongea anything. Wakaona ni ukweli. Wasichana wenye nimedinya left, right and right, hata nimekunia kwa mdomo, they have the audacity to come here and talk. Nimeona Sabrina hapo juzi anaongea, kuna kipuli. Ni kama hajaidinywa na Captain. Anaongea. In fact, mimi ningekuwa ni mtu mwenye namdinya sasa ningeona aibu sana. In fact, mtu ako hapa anagombana juu ya ex wake eti alimdinya na ako hapa amesimama ana It's very stupid. In fact, I will never do that. Mimi nikuwe mwanaume eti ni bibi yangu is talking about their ex venye alidinywa. Hmm? Hey, never. And she thinks that she's very new. Na huyo boyfriend wako akwambia eti you are very generous. Generous na anakuletea pesa kutoka kwangu. She's very generous because you like taking money from women and you don't know where that money is coming from. So you think she's very good-hearted and generous and she likes spoiling you. You don't wonder huyu ana kazi pahali popote anafanya kazi, hizi pesa anatoa wapi ndio anakuspoil nazo? Hmm? In fact, hiyo boy wake alikuanga follow wangu. Ni venye tu juice venye anyway, tusifike huko, but warn whoever you have to warn. Mimi niko na chai mingi hapa yenye nataka kuwapea, lakini nyinyi mtap kwanza mfike hapo 50K ndio niwapee chai vizuri. Tufika hapo 50K alafu mtume hizo love emojis ndio niwapee chai vizuri, cause sitaki tena ku Tuheshimiane. It's very quite unfortunate that mwanamke anaweza kupepa ujinga hivyo. Hmm? In fact, kama kuna mwanamume mwenye amepita kwa mikono juu huyo nimedinya the whole kind. Mimi sidinyangi kupakisha na dinyanga kumaliza. Huyo nimemdinya hadi amedinyika. Huh? Nimemdinya in every form and shape that you can ever think about. So before akuje kwaka kudanganya ama kufool, don't, in fact, if you want to survive with me, wewe tu mchukue, mdinyane na yeye na mjifiche kwa kipanda ama kasanduku, never ever speak about me. But the fact that hiyo mwanamke ulimwacha akakuja kuniongelea, now I have to shame you and I have to tell you how much I fucked her and how much I can still fuck her with, even with the fact that you are with her. She feels lonely with you. She still misses my dick because haezi pata dick kama hiyo. She used to make fun about you. Venye akikupea project venye unakuja unapiga nduru, alikuwa anasema eti ah, shit man. Shit, I really wish the people that Baris ama nao wengine mics wengine wanaweza kuja hapa waambie venye that thing was so funny. In fact, the one thing that tulikuwa tunachekanga ni mics wa Sabrina. Kwa sababu alikuwa anatuambia venye walikuwa wanapiganga nduru kama manyao, kama mapanya. Wanapiga nduru akiwapea procho ama wakidinyana nao. Eti imagine unadinyana na mwanaume, mwanaume anakuambia eti you need to make some kind of sounds ndiye asikie eti anakudinya. How miserable is that? Eh? Na hiyo time mimi nikidinya Sabrina, yeye ana make sounds kwa sababu she's feeling something. So yeye anasema mahali alikuwa ametoka, lazima wao ndio walikuwa wanamwambia make sounds ndio wasikie poa. And now she has to make sounds because she's feeling something. So she used to appreciate that a lot. Hmm? Hmm? Na kuna mwanaume hapa sasa anafikiria, man, let me tell you this. Before you come here and address me, you need to know why. Hata venye, why am I even called the captain? Why am I captain? Why can I even date 10 women at the same time na hawana hawalalamiki? Before you come. Kama nimedinya bibi yako, you can never do anything about it. The only thing she will always remember is the fact that I fucked her. How I fucked her is that, hiyo ndio kitu pekee yake yenye atakumbuka venye nilimdinya. Venye nilimdinya ndio tu atakumbuka. Hakuna kitu kingine atakumbuka venye wewe ulimdinya. Venye nilimdinya ndio atakumbuka. That's a fact. You know, siwezi kudanganya. Hawezi kumbuka venye utamdinya leo ama kesho, atakumbuka tu venye nilimdinya. Kuzi kama kuna mtu mwenye anadinyanga kwa hii Kenya ni mimi. Na anybody mwenye nimedinya anaweza kuambia. Captain, wewe ni mwenda wazimu. Venye babaka alikaa mwenda wazimu akakusaa wewe. Mwenda wazimu. Moderators, why do you allow these motherfuckers mwenye wako na followers 10 wanani text ujinga hadi nasoma? Moderators, mna allow acha hao mwenda wazimu wananifikia mimi? Don't allow these motherfuckers to talk nonsense about me. Mbona mna allow wajinga wananiongelelea? Moderators. Oh, thank you. Good job.
Hii niweke moderator. Bianca, niko na moderators wengi. Hao wenye wanapita hapa sijui wanapitanga wapi, wanafika kuniongelesha ujinga. Eh? Wacha kutumia bangi mingi. Enyewe sina moderator sasa, nimeamini sina moderators. Wacha moderators hadi mtu kama Amos mwenye ako na watu 15 anakuja kuniandikia chinga huko kwa sababu ako US na mnamuallow. This is very sad. Moderators, do your job. BL niko, oh, okay. Acha nikuweke. Acha nikuweke moderator. Acha niweke watu moderator huku. Good job. Okay. Get rid of those motherfuckers. Mimi, if I have to warn you, and I will warn you this far. Niweke kila mtu moderator, kila mtu akiwa moderator sasa ni nani atakuwa ana watch live? Let me say this. Don't let your wife ever or your girlfriend kama amepitia kwa mikono yangu, in fact go look for another girlfriend, because you will never come, you will never match, you will never match up to me. Si kumdinya, si kumpea romance, si kumpea do, si kumtreat poa. You always match up with captain. That's why I mean your captain. You will never match up to me on anything. Na kama anakudanganya in any way sense or to make you feel good, just ask her when you are on a good time. She will tell you that captain will always be captain. Hata sasa hivi venye mko na yeye ananifikiria mimi. Ukimdinya bado ananifikiria mimi. Ukimwongelesha bado ananifikiria mimi. Ukimkiss bado anafikiria. Kwanza ukimkiss anafikiria anadinya, ananyonya diki yangu. Wewe ukimkiss mimi hata sikuwa namkiss, alikuwa ananyonya diki yangu because she's a nobody to me. The only thing she can do ni kunyonya diki yangu. Na wewe hapo uko hapo umeweka midomo yako kubwa ukimkiss. Mimi alikuwa na kiss nini yangu. That's how bad it is, my friend. Don't ever. Mjinga mwingine hapa nimeona she's trying so much. Nikamuona mara ya kwanza akakuja hapa akajipendekeza, akaanza kutuma ma lions, sijui ma universes, sijui anataka kuchukua bibi yangu. Nikamwachia bibi yangu for a few months. Nikarudi Kenya nikachukua bibi yangu. Akalia, sasa nimeona nimeacha ex wangu mwingine hapa tena amekimbia huko. Tena nitamfanya tu atalia the same way. Hiyo ndio some people are destined to be stupid. They have to be stupid. That's their nature. Their nature is to be stupid. They can never be smart. They can never learn from their mistakes. They have to be stupid. In fact, wakati nitafungua ukurasa wa huyo msichana mwenye mnasemanga sijui ni oh, she's quiet, she's good. Wakati nitafungua ukurasa wake tuanze kusoma page by page. Hey! We, hiyo ndio sasa chai. Mnafikiria nitapeana chai ya my wife right now? Chai yenye nitawapea ni ya, wacha nikwambie, mchawi ni yule mwenye amenyamaza. Huyu mwenye anapiga makelele mwenye mnaona huko mnajua, huyo si mchawi. Kama mnataka kuona wachawi wa Kisii, nitawapea sasa page by page. You guys will experience that. For the first time mtaona wachawi wa Kisii venye wanaonekananga. Ni grupu kubwa ya wasichana wa Kisii wakiongozwa na Sara Kerubo. Na huyo msichana mwingine niliwaambia anaitwa nani? Anaitwa Mokeira. Eh? Na Nancy na wengine wengine wanaitwa huko kwenda huko, nitawaambia. I will show you. Nitawaonyesha wachawi wa Kisii venye wanaonekana. Nitawaonyesha hata nitawaonyesha venye makumasao venye zinakaa. I will show you. I will show you. Hiyo ndio episode yenye mnafaa kuongojea. Kama kuna chai yenye mnafaa kuongojea ni siku yenye captain atakuja kuanika hao wanawake. Ndio muone mbona nilitoka kwa huyo mwanamke mwenye anaitwa Nancy. Ndio muone mjue mseme mliona mkasema oh, Nancy is so quiet. Quiet what? Yeah? Mtu mwenye amenyamaza is the worst person. Let me tell you this. Afadhali huyo mwenye anapiga makelele mnapishana na yeye. The worst person ni mwenye amenyamazanga. Huyo mwenye mnaona unasikia amenyamaza, she's quiet, she's mature. Mature what? She's no mature, she's evil. The only definition yenye inaweza define Nancy is she's an evil woman. But I have a series for her. Series yake mta watch for 6 months. Hamtachoka. In fact, wacha nikwambie kama uchanunua a remix utanyonga hiyo siku for 6 months mfululizo, utapumzika. Wachana hiyo ya Engonga. Mnafikiria Engonga ni nini? Hey, that was not even a series. Engonga was just, hiyo ilikuwa ni test. Engonga was just a test. Hii sasa itakuwa ni Engonga part 1 of 1.
Hii unanyonga hadi unakam penye uchai kam, penye bibi yako achai kumake ukam. Hii sasa itakuwa ni Engonga part 3 of hey, amnichui. Trust me. Amnichui, amchai niona. Hii itakuwa ni Engonga. Hii itakuwa hiyo Engonga hiyo yenye mliona hiyo is you have never seen Engonga. Hii sasa mtaona maajabu ya Musa ikitendeka hapa. Ile ya Firauni yenye mlisikianga mtaiona tena. Hii ni ya Musa, mtaona maji kigongwa fimbo ina wewe hamjaiona maajabu kwa hii dunia. Hamjaiona kuma kwa hii dunia. Nafikiria mmeonanga kuma eti mmewachi porno hapa wasungu wakiact. Mmewachi porno hapa wasungu wakiact. Hey. Hii sasa mtaona ile, in fact mnunue a remix mapema. Nunua tu a remix mapema. The only thing naweza sema, nunua tu a remix mapema. Nunue good night. Huyu ananiambia amelala. Wewe si ulale basi. Sasa ukilala tufanye nini? Good night. Good night. Lala. Good night, baby girl. Lala, tutaongea kesho. Kesho ni siku. Mnunue tu a whatever remix or whatever. Hiyo nini ya kukamua ng'ombe inaitwa nani? Hiyo mnunue mapema because this one is going to be an endless series. In fact, hii ndio itakuwa the last season. Hii itakuwa the end. Hii inaitwa the end of Captain Richain because this is going to become the end of me. So hii itakuwa ni the end of Captain. Inaitwa season 4 of 4 end of Captain. Inaitwa remix, whatever you call it. Hii ndio itakuitwa the end of Captain. Kutoka hapo tena probably I won't take, hamtaniona tena because nitakuwa nimepaa, nimeenda mbinguni kama nani aliendanga mbinguni, nani Elijah. Unaona venye Elijah hakukufanga alienda mbinguni. Hiyo time nikimaliza hiyo series mnataniona napepea kwenda huko, nimeenda mbinguni, nimeenda mbinguni, hamtaniona tena. Because hiyo that's the only work I have to do. Nikimaliza hiyo ninaenda mbinguni. Hiyo mkiona hiyo episode itakuwa a 7 day series non-stop. Mnanyonga hadi mtanyonga hadi mtoke damu. Because hiyo nao ni, I promise you, kama hujainyonga na pornography, hii nayo lazima utanyonga. I can promise you. Because it's a full series, it has full entertainment, it has everything. Yani, I love you too, baby girl. Good night. I love you too. Good night. Good night. Hii, if you miss it, you will regret it. This will be the end of Captain. Hii mark it. Inaitwa season 4 4 end of Captain, Captain Weng to the Moon. Hiyo series ikiisha hivi, the last time inaisha hivi, mtaniona nikipaa mbinguni. Nisipopaa mbinguni nimepigwa risasi ya kichwa. Two things will happen. End of Captain. We will see you on that day. Until then, hizi series zingine ni series ndogo. Don't even subscribe. Mkae na pesa zenu. Because ikifika hiyo season 7 mtakuwa mna subscribe na pesa zenu. Nunua tu remix hii mjienjoy kidogo kidogo. Sasa zingine mkitaka nitaleta mtu mwingine mwenye ameniongelea. Unajua mimi siangaliangi online nani ananiongeleanga. Mkuje mniambie nani alikuongelea nimchalaze hivyo kidogo kidogo. Na tena ameniongelea hii TikTok. Who has been talking about Captain? Because hiyo siku itafika. Itafika kwa Captain na itafika. She thought that mimi, if I have told you I will be your worst nightmare, I will be your worst nightmare. The worst thing you did is knowing me. If I ever told you I will be your worst nightmare, I will be your worst nightmare. You will regret the day you knew me. Hmm? Hmm? Mm-hmm. That day will come. Uh-huh. Nani tena ameniongelea hii TikTok? King Kisonono. Mama yako ndiye alikuwa na kisonono wa kwanza by the way, wacha nikwambie Neri. Akakusaa wewe ukakuwa na kisonono. Midomo yako peke yake inafanana kisonono. So wewe na familia yako na watoto wako na mamako na papako mko na kisonono. Siniongelee uchinga huko, mchinga wa mwisho. Ti kisonono. Mwiti is my good friend. Mwiti sitaki kumuongelea. Mwiti actually is my wife. Mwiti kama ningekuwa na dinyanga mkundu ningekuwa nimemdinya. Ni venye sipendangi mkundu mimi. She's my wife. Mwiti she's my wife. Chaka hapo tu akismile.
One of my wife atampiga kidole kwa mkundu, atatulia. Wachana na yeye. Mwiti, she's just a sweet woman. She has no problem. Hana shida na sisi. Sara ni mwendo wazimu, amechanganyikiwa, hana mbele wala nyuma. Sijui nidinye mamake ama nimdinye yeye. Nimedinya mamake, nimemdinya yeye. Sasa sijui nifanye nini. Hata nimelaaniwa kwa kuchua hiyo familia. Hawana mbele wala nyuma. Kwanza mamake ako na pusipoa kumliko yeye. Mtu kama huyo sasa, Githaiga no, Githaiga haisi niongelea vibaya. Githaiga wachana na yeye, aendelee kuuliza tu Kim pole pole, akunywe matembe. Tunamwambia maisha marefu. Sandra sasa mwenda wazimu hapana. Mimi siwezi chipishana na mwenda wazimu. Huyo acha cha kwetu mwenda wazimu wa huko tu aendelee kupayuka payuka, hiyo ndio kazi yake, ni uenda wazimu. Kabunye ni mchawi. Mimi siwezi ongelea mchawi. Huyo ni mchawi mkubwa kwa hii dunia ni Kabunye. In fact anafaa kucha atafute kazi kwangu nimpe kazi afanye. Kazi hana kazi, kazi yake ni uchawi tu. Imagine how miserable can you be? You have come all the way from Kenya ukuwe kwa nyumba tu, kazi yako ni ku TikTok, kuongelea watu. Sasa yeye na JB wamekuwa same level. JB hana kazi na yeye ana kazi. Kazi yao ni kuamka asubuhi waongelea watu wa So miserable man, you are in America, land of opportunity. You should be looking for a job to better yourself. Hata kama bwanaka alikufa, look for a job. You are a woman, you are capable, you can do things to develop yourself. Unaongojea serikali ikulipe cheki every month. Kazi yako wewe ni kutukana watu hapa na kujifanya you know people. Nimeona hapo wanajifanya they are googling me everywhere they can. Very useless. Koro ana live. Koro ni mtu mwenye ana kazi yake ni yeye na bibi yake ndio wanafanya umalaya. Bibi yake adinywe na yeye adinyane, wakuje walishe mtoto. Mtu kama huyo sasa unamwongelea aje? Yeye adinye wa mama wa US, bibi yake adinywe na wanaume wa US. Mimi nimedinya bibi ya Koro. Kinembe yake ni kafu kama nguruwe. Kama si mimi last time angelipa rent. Mtu kama huyo sasa, what the fuck is that? Tutu waendelee na biashara yao, watu kama huwezi. Pretty Fish, she has come a long way, but ako na tabia mbaya sana. I don't like her. I don't feel bad about her. Na sidhani kama kwa sababu amekonda hata naona tena. Akiendelea kukula hivyo bado atanona. I don't feel about her. She has a very bad behavior. I saw how she was commenting and I don't like her. And I don't feel bad about her akinona. Kunona yake si shida, si ugonjwa, ni kukula. Anapenda kukula sana. Akiendelea kukula hivyo bado atanona. So I don't feel bad about her. She can continue eating and she will continue being fat and she will continue being a stupid pig. I don't feel about her. She's actually a very bad woman. Mimi, I used to respect her. I thought she was good. Nilimwonanga siku ingine akiwa na huyo sister yake mwenye ako handicapped. So I felt sorry for them. I was like, you know, we need to support her. Only to find out commenting nonsense and things on people who are hating against us. And I was like, is this the same fat girl that I used to know, that I used
Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi
to trolled? Anybody who trolled her was very okay with it because she's very evil in every kind and shape. So I don't feel bad about Cindy. Cindy is the queen of TikTok. Cindy, actually, she has taken the title of the queen of TikTok at a trend kutoka leo hadi next year, and there is nothing you can do about it. Atawachezea akili yenu venye mnataka ama msipotaka. Cindy, she's the queen of TikTok. If you like it or you don't like. Nyakwale, she's the hard work. Nyakwale sasa ni kama Nyakwale ukimsindanisha na Cindy ni kama Cindy ni Messi, Nyakwale ni Ronaldo. Nyakwale, she works hard for her money. Nyakwale doesn't get anything easy. Nyakwale works hard for her money. She wakes up a very early, anaenda kwa shop yake, anafungua, kuna biashara poa, anauzia watu pombe, anajituma. She has connections and I love that about her. Mimi naweza chukia kila mtu lakini si Nyakwale. So ukitaka kulinganisha Nyakwale na Cindy ni kama Nyakwale ni Cristiano Ronaldo na Cindy ni Messi. Penye unachezea humu TikTok, wewe endea ambia babako, mimi si mimi. Wewe ni fara abuga. Penye wewe mamako ni fara akakusaa wewe. In fact, the fact that you are here talking nonsense about me, wewe ndio fara. Wewe afadhali mamaka angekochoa hiyo manini ya maspams za babako sitoke nonsense. You are the most ghasia nonsense. Mokera kwanza wewe venye unakaa kinyambizi.
Broke this motherfucker. Nani ananipigia simu hivi? Oh, this my friend ananipigia simu hivyo. Hey, ningeshangaa nani ako na audacity ya kunipigia simu hivyo mimi. I'll call him back. He's a good friend of mine. He's actually a very big person in the government. He's actually on the interior government. Ni mtu mkubwa kwa government. So nitamcall back. Ningefikiria ni hii machokola mnani Marisafi. Marisafi sasa si Marisafi hata hafanani hata magoti yangu, hata matako yangu hafanani nayo. Sijaona mwanaume mwenye ako na sura mbaya, sijui naweza mfananisha na nini. Sijaona kitu hata kunguni, hata nini tortoise haina sura mbaya kama ya Marisafi. Sijaona mtu mwenye ako na sura mbaya kama hiyo mimi kwa maisha yangu. Ananishtua. Just thinking about him is a nightmare. Mwanaume akana sura mbaya, yani sura ya kuogofisha is a nightmare. Kumwangalia tu hivi unashtuka. Yani nikimwangalia tu hivi nikisikia Marisafi, yani nashtuka na shida, what the fuck is this? Unasikia hizi zinaitwanga hizi zinaitwanga nini hizo? Hizo ma aliens zenye sijui zilikuwa tunasikia kuna ma aliens zimetoka Mars. Ni kama Marisafi is not from earth. Because Mungu hawezi umba mtu mwenye ako na sura mbaya kama hiyo. Mungu angefanya makosa umbe mtu mwenye ako na sura mbaya kama hiyo. Mtu ako na sura mbaya inashtua. Huyo nionyesha watoto wangu hapa watashtuka wasema they will never come to Africa. In fact he should go contest for the ugliest man on Africa. Mtu yani ni kama mafi, ni kama mtu amekuni. Unaona venye mafi haina shape, haina nini? Ni kama amekuniwa kwa uso yake. Mtu anafanana tu mafi. Mafi yenye imekuniwa ni ile ya kuharwa. Kwanza si mafi ya kawaida. Nonsense. Nonsense. What the fuck is that? Don't even talk about that person here. Mtu mwenye anakaa tu kama mafi yenye yani is nowhere, mapua, kichwa, kila kitu iko everywhere. Everything is everywhere. What kind of a human being is that? Yeah. What a nonsense. Siwezi hata hii, I will never tell my kids about it. There is somebody anaitwa Marisafi. Kwanza nani anamdanganya na hiyo jina Marisafi? Anajua what is the meaning of Marisafi? Hata mali chafu iwezi fanana na hiyo, anafaa itwe. Nikiongea mtasema tena nimevuka borders. Mumuite nyinyi peke yenu. Yeah, that's the disaster. Demu wa Facebook. Demu wa Facebook si alikufanga venye alitoka kwa Oga Obinna. Alidanganywa na watu akatoka kwa Oga Obinna, siku hizi simuelewangi ako left right center ama aliendanga wapi. Hata sijui kama ana exist. But demu wa Facebook ako Kenya bado. Aliolewa ama alipata mtoto sijui. I've never heard about demu wa Facebook. Sijui anafanya nini siku hizi. Mimi sijaimsikia tangu atoke kwa Oga Obinna. Sijaimsikia. Siwezi sidanganya, sijaimsikia kabisa. Sijaisikia. Sijui kama Merinda ni mgonjwa. She's just a stupid woman who thinks she's entitled for everything and everything. She thinks she can control people. She's just a TikTok slave. She thinks that because she's a TikTok slave, everybody should be a TikTok slave. She was here commanding my wife and trying to intimidate my wife and threatening my wife for what? What the fuck does she think she is? If your man doesn't provide and you have to depend on TikTok, you don't have to come here and command other people's wives and threaten them. Oh, sijui tutafanya nini, sijui tutafanya hii, hatutafanya hii, eti oh, eti sijui ni mcheze games na nani? Na bibi yangu. Hey, the day yenye nitamuona mkicheza na yeye games tena ndio siku yenye nitamdivorce. Never. Never. Which wife, motherfucker? Kama hujui wife wangu ni nani wewe, enda udinywe na babako. Ukidinywa na babako utajua wife wangu ni nani. Nonsense. Moderators, block those kind of motherfuckers. Why do you let me do this stupid job? Block those kind of motherfuckers. They should not come here and talk nonsense. Who is Ellie? Who is this person that the people keep saying Ellie, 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 Ellie? Who is Ellie? Ellie alifanya nini? Ni mgani? Who is Ellie? Ellie, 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 Ellie. It's Ellie, Ellie. Miss, who the fuck is Ellie? Simuniambie Ellie ni nani? Alifanya nini? Ni wa wapi? Miss Ellie. Anafanyanga kazi gani hiyo Ellie? Obinna. Tena Obinna, Obinna, Obinna is an opportunist. Obinna is an opportunist. Obinna, she would do anything to get her life.
For him right now, so he has to crowd chase. That's the only thing. Pipi ya Kachala. Kachala ni nani? Mimi sijui Eri, sijui Kachala. She or he? Who the fuck is he or Pipi ya Chapa. Chapa ni nani tena? She creates a court. She creates a court with Chala. Kama mtu mwenye analialia hana mbele wala nyuma. Sino oma unaniambia wewe yule mwenye alikuwa analialia sijui akiongeleshwa sijui analia. Kama ni hao wajinga wawili, that content is so old, is so lost, there is nothing they can gain from that kind of stupid content. Is stupid content that is not sustainable. You can never build a platform from that. People will watch it. It's funny watching it for the first time and second time. After that time, it's annoying and it's very stupid. Change, find another content. Kama ni hao wajinga wenye mnaniambia, they need to change. They get another content. See you. Karangu, nipaie breakfast. Wewe, mnaniambia watu wenye naongelea ama mnaniambia breakfast? Breakfast mtafute Lilian. Lilian ndiye anapeana breakfast huko kwangu. Mimi sipeanangi breakfast, sijuangi venye hata venye anapeana breakfast. Lilian ndiye anapeananga breakfast. Baadaye Lilian ananiambia tuingie weekend awape breakfast. Mtafute sasa akuja awape breakfast basi. Nani tena? Muongelee, nipe majina ya watu wenye mlikuwa nataka niwaongelee. Kawila is our best friend. Mimi siwezi ongelea Kawila, she's doing most and most. Kawila she's anatapeli watu, but ni ile kutapeli watu yenye ni sawa. You help people to benefit yourself, so that's allowed. Kioi si mtu wa kuongelea. Kioi kwanza, Kioi is depressed to start with. Haezi dinya pipi yake peke yake amtoshereshe. Hana life, like hana anything that he does in this town yenye anaweza ambia watu wanafanya without mentioning Anna Penta or Captain Samil. Hana content. He's as useless as it can be. So kuangalia mtu kama huyo ni mimi kujishusha. Wacha yeye atuongelee sisi, sisi tunyamanze. So let it be like that. Mary Musyoka is a good girl. Sitaki kumwongelea huyo, nimemchalaza for a long time for no good reason. Mary Musyoka is a good girl. Listen to her business idea. She's a very good businesswoman. Mary Musyoka, she's good. Nihan ni baby wangu to come. Susi is my best friend to my wife. I respect her a lot. She's a good woman. In fact, if there is somebody you guys should follow, is Susi. Susi, she's very good. She's a good woman, genuine woman. She loves what she does. She's independent woman. Hana shida. Mfollow. Kila mtu follow Susi. In fact, kama mtu kuna mtu anaweza kuja kuchallenge akuwa anawapea chai, anawapea breakfast na unga, ni Susi. Follow Susi. Mkiona Susi mahali, mfollow, follow Susi. Akifungua live end huku mchangamke. She's the best woman I've ever known. Nimemjua tu kutoka kwa my wife, but she's genuine, she's good, she's good hearted, she likes to support people. Enda huko umsupport. Lakini yani walai unaweza muumiza. Nimuumize mbona? Sheryl. Sheryl wachana na yeye. Nikimuongelea tena mtasema nimemtusi, unaingilia, mtasema Hanandi amesema nitusi Sheryl tena mwanze kuleta mambo mengi. Wachana na nyinyi, mko na fitina nyinyi. Wachana na Sheryl bana, endelee na maisha yake. Mwiti nimwambia, Mwiti ni bibi yangu. Mwiti is one of my wives. Ni venye sipendi matako, so nitaacha one of my wives amweke vidole kwa matako. Mwiti wachana na yeye. Si ni ukweli? Ukweli sasa nikisema ukweli unafikiria ina si bado wenyewe mnaenda mnasema si ukweli, mnaenda you make the story look weird. So hata nikisema ukweli it doesn't matter huko. Kwa TikTok watu wengi ni wachinga. So it doesn't matter kama unasema ukweli. Ukisema ukweli ni yako, wao watakuchukulia. Chukua ni yani. Nitachukua ni yani. Kwani ni kesho? Steve Nice. Steve Nice ni mtu mwenye anapenda kudinywa mkundu. He's a good friend of mine, lakini sasa shida yake ya kudinywa mkundu ndio imemharibia. Anapenda kudinywa mkundu, anapenda cheap attention. Kwa attention za ujinga, hana akili, ameacha kutumia akili. Alienda shule akasoma ni pilot, lakini pilot mwenye atumia akili, hana mbele wala nyuma. Ameshinda tu kudinywa mkundu, sasa amepotesha mwelekeo. So nitampigia simu, he's a good friend of mine. Nitampigia simu nimwambie, bro, come on, you need to style up. Acha kudinywa dinywa mkundu, sasa umepoteza mwelekeo, una mbele. M16 hiyo ni Rianto, huyo ni kitu kidogo kama mtu chiona kama mtu kafupi kenye kanarukaruka kama nini. Kwanza M16 of all the people she should never speak in front of any people. Ameacha pipi yake ameteseka, ametia pipi yake mimba pack and pack, pack and futa pipi yake hajaipumua.
Watoto wako wameparara huko na ako hapa anarukaruka anarukaruka eti yako Dubai. Dubai nini? Uko unafanya nini Dubai na huko na bibi yako wewe mchinga? Kametoshana Irianto hivi tu kanarukaruka kama CF. Mchinga wa mwisho. Huyo mtu asiongee mbele ya mtu. Niona she's trying to make a video making fun of me. Eh? She's the worst of the worst that you can get as a man. She's the worst you can get as a... Oh, ako hapa anarukaruka na ameacha bibi yake ameparara huko. Mmeona hata bibi yake anarukaruka huko eti yeye ni MC, MC mgani? Mwenye ameacha bibi yake anatia bibi yake mimba left, right and center, lakini hawezi onyeshana bibi yake. The last time alionyeshana bibi yake alikuwa ameparara kama sijui nini. Hmm? Nonsense. She is the most useless human being I've ever seen. Ati uko hapo unarukaruka Dubai. Unarukaruka Dubai nini? Eti umechukuliwa na agency. Agency gani? Agency gani inakuchukua na imeacha bibi yako Kenya? Si ungeenda huko urukaruka na bibi yako ndio tukuheshimu, mwendo wazimu wa mwisho. Nonsense. MC Chris is my best friend. MC Chris is a good man. But then MC Chris amedinya mademu wengi, hata amedinya Sabrina. MC Chris hata alikuwa ameniongea Sabrina kitambo, alidinya Sabrina hadi Sabrina akabeba miguu juu before hata nidinye Sabrina. MC Chris is Engonga, is the original Engonga, but he's a good guy. MC Chris is a good guy, but alidinya Sabrina hadi Sabrina akaombanga maji before mimi nimdinye. But he's a good guy. He's a very good guy. I like him. MC Chris is a good guy. Anadinya afosi watu. Si mtu anamfungulia mguu anamdinya. Eh? But alimdinyanga vizuri sana. Mosila. Mosila wachana na huyo mwenda wazimu. Mimi sitaki kuongelea mwenda wazimu. Huyo wacha ang'ang'ane na aendelee kukisi matako ya Sakaja. Mimi watu wenye nakisi matako ya wanaume wengine sitaki kuongelea. Aendelee kukisi tu matako ya Sakaja. Sitaki kuongelea watu. Sandra sitaki kuongelea fietu, watu wenye wameharibika kichwa. Mtu kama huyo mwenye ameharibika kichwa na amelewa all the time, kazi yake ni kupeka peka. Sitaki. Anti Mwakio, Anti Mwakio mwenda wa sasa hadi wenda wazimu mnataka niongelee wenda wazimu mimi? Hey, ijafika hapo. Never. Tuongelee watu wenye at least wako timamu. Mimi siwezi ongelea mtu mwenye hawezi nipea faida kwa maisha yangu. JB ni kiparangotoa, kazi yake ni kupanguza baba mkwe matako. Nianze kuongelea mtu kama huyo sasa itanisaidia nini? Hmm? Culture ni mtoto mdogo nimeacha. Paris sasa, ai surely hata nyinyi hamna maisha. Joffrey is a good friend of mine. Joffrey is a good friend of mine. He's a very funny guy. I like him. I like what he does. And he's a very genuine guy, but Joffrey is very loyal. Joffrey hata kama tuongea na yeye for a very long time, watu waende umuongele, anaweza ongelea vibaya kwa mtu mwenye apendi, lakini mimi hawezi niongelea vibaya because mimi na Joffrey we like each other. So sina Kibaki. Kibaki alikufa kitambo, ng'ombe hii. Ruto. Cindy niliwaambia Cindy she will be the queen of TikTok for a very long time. Get used to her. Just know her. Obinna is a lost motherfucker. He's not going to last for a very long time. He's an opportunist. Mimi niliona akiitana hiyo interview. Unaona hiyo ujinga yenye Sabrina alikuwa na post eti Obinna was calling her for interview. In fact, let me clarify this. Obinna was not even calling her for an interview. Obinna alikuwa amemuita interview hiyo time alikuwa na mimi. Akamwambia hivi, we can go for an interview. Hiyo ndio time, hiyo ndio ujinga yenye anawapostia sasa hivi. Hiyo ilikuwa kitambo akimuita. Mimi nikasema hatuendi huko because I didn't see any benefit of going to Obinna interview. If it's people knowing me, people already know me. If it's getting popular, I'm already popular. So there's nothing it's going. Mimi I can never go do an interview. Kitu yenye inifaidi eti naenda kukufaidi wewe unless unipe do bana. Siwezi, I can never go do stupid interviews. Kwanza anaenda kukuulizia maswali ya ujinga yenye is going to embarrass you. So why would you go to that kind of interview unless una akili kwa maisha yako? Tunaenda kufanya interview gani? Inakusaidia nini? If somebody is inviting you for an interview, you should ask yourself, what am I benefiting from this interview? If you are not benefiting anything, then they need to pay you. If they can't pay you, then they need Misty. Misty sijui anakuanga wapi. Misty maybe she's just another confused element. She's a good host. She's not my friend. We don't know each other, but I will still go to her platform when I'm bored, when I don't have anything to do. But she's not my friend, and I can never say that she's my friend. I don't know what she does. Emma Shield is the one woman that I hate. She made fun of my woman one time. She took advantage of my woman. And since that time I've hated her. In fact, nione bibi yangu akicheza na yeye, hiyo siku sijui nitakasirikaje.
Cause she's the, yani hiyo ni lesbian mwingine mchinga mwenye hana akili. She's so fake, very evil woman, human being that I've ever seen. Na huyo mwanamke ni mchinga, hana akili mbele nyuma. Mwambie Emma Shield is the one person that I, in fact if there is a number one person that I hate in this world ni Emma Shield. Sijui Emma Shield, sijui anaitwa mwana wa simu. Mmeita aje Emma Shield ama whatever. Anaitwa aje? Afadhali hata mniambie Marisafi. Anaitwa aje Emma Shield ama whatever. Kuna mtu ameandika hiyo chini yake hapa nimeiona. Sijui Emma Shield ama whatever. Gigidora huyo ni konokono wa Uganda, wachana na huyo. Wacha auze gigs. Huyo sina shida na yeye. Konokono wa Emma Shield whatever. Kuna mtu ametacha hapa chini yenye sipendi sana Emma Shield. Huyo child mwenye amesema huyo mwanamke huyo. She's the worst human being I've ever seen. She's so fake. I've never seen any human being who is so fake like her. Ni lesbian mwingine mchinga. Huyo hata hafai kuwa hata kuitwa lesbian. Papalao, Papalao, what the fuck is Papalao? The only Papalao I know is me. Papalao mkani. Papalao anafanya kazi gani? Alicia Kanini, Alicia Kanini, she's a good pornographer. Nataka kumdinya kwani? Mbona umeandika hapa? Kwani alikukataa? Nani alinikataa ng'ombe hii? Nafikiri mimi nakataliwa kama wewe mwenye unajiita sijui nini? Nonsense. Nyako, wachana na kukaa wewe. Sasa umeanza hata kuleta manyanya huko. Nyako wacha pambana na hali yake bana, afufuke wewe. Usianze kuleta nausa akili. Ndio usie mamako kwanza, ujiusie wewe ujue kutengeneza account ya TikTok, uache kuitwa user. Kama unaitwa user na uko TikTok wewe ujue tu una akili. Unahusia nani akili na una akili? You are still unaitwa user on TikTok. Nasema unauza akili. Surely. Na mimi I Joy sikujui pitaki. Gitaiga ako Netherlands sahi. Hatuwezi ongelea watu wenye wako machu. Gitaiga ako Netherlands sahi bana. Tizian is a good friend of mine. Sijai kuwa na shida na yeye na sitaki kuwa na shida na yeye. Duran nani? Ankush. Ankush si ni hiyo kipepeo yenye iko huko Arabuni inapangusa matako, aendelee kupangusa matako hivyo hivyo. Ankush aendelee kupangusa matako. Mimi sina shida na yeye but sipendangi ujinga yake. Red Jacqueline, mimi sitaki laana. Wachana na mimi bana. Nimwambia Nyako, Red Jacqueline au akina Sijui na Rose, akina JP au ni makuka. Wagombanisha na akina Mwiti, au ndio marika sawa. Si mimi. Rachel Tuoma is my best friend. Rachel is a good friend of mine. In fact, she's a good friend of mine. Paris ni nini? Anaitwa Paris. Paris kama ni Paris mnaulizia. Sasa nimemsaidia Idris anapata child support. Charanga ameanza kulipa child support. Umesikiza, ameanza kulipa child support. Sasa she's doing good. Panzi ako na boyfriend ama anataka nimdinye mimi? Ama ako na mtu. Samunda, what the fuck is Samunda? Samunda mwenye demu wa TikTok. Amefanya nini? Soiree. Kuna watu demu wa TikTok, demu wa TikTok. Demu wa TikTok atawakanyaga. Msimtache huyo. Na hiyo accent inasema aje? Inasema wewe Joy ni matako ya umbwa na mamako ni matako, babako ni matako pia. Nonsense. Proc confirm. Nonsense. Usiniandikie uchinga huko. Damaris Mokera. Damaris Mokera si ni huyo mchinga huyo, sijui ni best friend sijui wa Nancy. Ni maraya wa Kisii wenye wanafanya umaraya na Nancy huko. Hao nikitoa series yao penye walikuwa wananyongesha wasee, mtashangaa. Nikitoa niliwaambia hao mnunue mafuta ya kutosha ya kunyonga. Siku yenye nitatoa, it's coming, that day is coming. Nian ni baby girl wangu. Mkimwona mwambie nimemsalimia. Cindy Tiga Nihan surely. Mkufi wachana na huyo mwenda wa simu tume Ira anapenda culture bado. Mkiona culture mahali mwambie Ira anamtafuta bado. Kawila, she's doing good. Enda msupport kwa children's home. Chinedu ni nini? Ni gari ya kwenda wapi? Sijui Chinedu. Steve Simple Boy, Mwiti, achana. Karicha ni nini? Karicha. Rix. Karicha ni nini? Sijui hiyo Karicha yenye mnaandika ni nani anaitwa hivyo. Red J wachana yeye. Hao mama wasee mimi nilisema sitaki vita na mama wasee. Sitaki vita na mama wasee.
Captain ni promote na Dela. Sina Dela, mimi siuzi Dela. Sina Dela mimi. Captain ni promote Dela. Unauza Dela ama unafanya nini? Nani pete anaandika? Naweza kuwa ni mtu mwenye Tamima. Ni Tamima mmoja ama ni mwingine tena? Unipress by the way ni friend wa baby wangu, so siwezi muongelelea huyo. Sijui Unipress, I don't know anything about Unipress. Kitu yenye najua juu yake nikiongea hapa mtanicharge. Ni Han. Menes simjui mimi. Menes nimemjua kutoka kwa my friend Rachel. Niliona huko wakati walikuwa wanaongelea, simjui. Sonko Msoto ni nani tena? Simjui. Nian simwambia mkimwona msalimie, mwambie nimemsalimia. Nyakwal is the most hard working TikTok I know. Sandra ni fietu. Huyo ameharibika akili. She needs to go to rehab. Ati ni nani hiyo tena? Ai, mimi unajua watu wengi. Ruto ni mwendo wazimu wenye mlichagua. Ruto is a one term president. But msinisikie vibaya kwa sababu nimeona mtu mwenye ana support Ruto hapa amenipigia simu, nikichukua simu yake nianze kusupport Ruto kesho nikipewa milioni zangu, msinichukulie vibaya. Mimi I'm in business, siko hapa kuwachagulia president. Mimi nikipewa pesa zangu nianze kusupport Ruto. Msikuje kusema eti oh nimewatoka. Mimi si wa kwenu. Mimi am hey. Nimeona mtu amenipigia hapa kutoka kwa Ruto government. Nikichukua simu yake nianze kuongea na yeye. Kesho nipewe do. Nianze kusupport Ruto, msikuje kuniongelea mimi. Ndio never. Charasi ni nini ng'ombe hii unaandika? Mshenzi. Enda udinywe na mamako. MJ ni nani? Chalasi. Chalasi si mtu wa Ruto hata. Huyo ameanza kulipa child support, alisikia? Ameanza kulipa child support, nimeona dalili za kulipa child support. Alipostiwa hadi mtoto, umeona ameanza kulipa child support. Mimi I never say anything I'm not sure. Prince Ida. Sasa mnataka niongelee Prince Ida juu ya nini? Akothee is not even a TikToker. She's too old for TikTok, man. Leave her alone. Leave her alone. Sandra, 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 Sandra Fietu. Sandra tumchangie pesa tumchukue rehab. She's so low, sana mbele wala nyuma. Anaongea tu anaropokwa. Kwa sababu Mungu alimjalia na Kiswahili, so sasa yeye ni Mswahili. Unajua huwezi bishana na Mswahili, anaongea Kiswahili mingi. But she talks nothing at the end of the day. King Master, she's the worst of any man that can be. Hata kama ni content mimi siwezi, I can never be that man. In fact, mimi uniongelesha vibaya for once na ku anyway, we are all different in different ways. Wacha wachape mboka, ni mboka. Mboka lazima ifane, so do whatever you have to do. Lakini mimi hata kama ni mboka, hiyo mboka itaachana. Hiyo mboka itaharibika tu. Sasa mimi nitasahau tuko mboka. Nitasahau tuko mboka kule kofi moja ya masikio hadi never. Never would I ever do that. Hata ifike nimesota kabisa fadhali. Ni never. Tinted. Hiyo jinga yako yenye unaongea hapa ukuje na suta sasa. Because you are blocked from my life. I don't entertain that kind of nonsense. Go. Go fuck your mother. Nonsense. Unakuja kuniandikia ujinga hapa. Eti I'm supposed to entertain you. I'm not entertaining that kind of nonsense. Anapenda. Nani anaitwa na anapenda? My wife is not called anapenda. Anapenda. How are you? I'm good, Lydia. I'm very good. Tupandishe. Oh, wacha niwapandishe. Mnataka niwapandishe tufanye nini? Okay, wacha niwapandishe. Simuitishe guest basi niwapandishe. Mko mnataka kupanda na mjasema simpande. Pande tu mtu mniambie nataka nini?
Hapo hizi ni promote na dera kadhaa leo.
Mimi sifanyi biashara leo. Siko kwa mudi ya biashara. Naambia niko poa.
Sema bro, ni aje?
Nimesota.
Mkoko tu.
Hujalala bado?
Mkoko tu. Mbona una sound kama Jason?
Hmm?
Mbona una sound kama Jason?
Nani mimi? Ni Sami, kwani hujaona text yangu hapo?
Captain.
Mkoko 10.
Captain.
Jaona bado, unajua niko live.
Oh.
Oh, nitaangalia nione.
Mbiore.
Joy, niko poa.
Oh, gaki.
Gaki gaki.
Mbiore mono.
Ndiande mono.
Engwe iwete mnogo wacharasa ubepi.
Sasa mimi I'm just stating, mi hata sicharazangi watu pete, I only state fact.
Gai.
Nasemanga tu ukweli yenye iko, sijaidanganyia mtu. Kama kuna mtu nimeidanganyia kucha sema hapa. Sichusi nilikuwa nasema mkasema oh you know anadanganya, anasema sijui nini. Sijui nimedanganyia MP mgani, nikaanza kutishiwa, nikapigiwa masimu sijui kutoka wapi. Who the fuck are you to think unaweza tishia?
Eva linjora mukwani.
Unatishia captain.
Eva sukuje.
Wewe ni nani unatishia captain? Who the fuck do you think you are that you think you can
E Simba.
Kila nayemuulizia across around the world
Nini?
Ooh.
Niseme sina bahati kama mambo yatanyoka. Naomba.
Ah, siko baya.
Hey, weka ngoma bana. Napenda ngoma hiyo. Tuongee Kiswahili. Eti nipee chai. Si wewe utupee chai. Mimi ndio niko na chai kwani? Ulipata mimi ndio mwanamke.
Mbona wakirega? Imekuwa asubuhi hapa tunataka jai.
Mimi ndio mwenye napika chai kwa hii familia, mimi ndio mwanamke. Si wewe utupee chai yako. Ama utupee yako tupeane yako.
Twakula.
Wewe mnadinyana na nani? Si utuambie mnadinyana na nani tupeane chai yako. Hmm?
Eh, nichome.
Uliachwa na nani? Ulikuwa unadinyana na nani mkaka?
Nichome.
Choma.
Culture ni mtamu by the way.
Mmedinyana na culture.
Eh,
Kwa hivyo kuna kaswende ya mdomo.
ni mtamu. Eh.
Kumbe hawa ndio watu wenye wanadinyana na watu wenye wako na kaswende ya mdomo. Uko na herpes. Unajua herpes inaanza
Hapana, mimi sina ugonjwa yoyote.
mdomo yake anyway.
Ai, sikumnyonya.
Yeye ndiye alikunyonya.
Achi kunyonya, achi kiss, but anajua kufuck.
Huko mfunze.
Oh, huko chini alikuromboza vizuri.
Ni kama Masai.
At least it's a good thing. Hakuna kuna mtu mmoja mwenye ameongea,
We nimechoma.
kuna mtu mwenye ameongea kitu mzuri ndio.
Eh, kata si nilikula, si nilimpenda kwa nyumba, si nilimpenda. Wewe si uliona nilimpenda. Ni nini?
Wewe mimi sikujui, mimi sijai kuona mkipendana. Mlipendana mwaka gani?
Ah, anaambia best yangu hapa, si tulienda party.
Sela.
Ilikuwa last week by the way.
Wacha tuweke hii song. Teddy, sela, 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 sela.
Ai, wakure wote.
Teddy,
We, nani captain?
Hello.
hey,
Captain.
They told me love is work of magic. I've been pray for something like
Captain.
Joy.
wait and wait sana,
Hey,
Yeah, nilikuwa nataka kuuliza nani Joy swali moja.
wait so many wish, so many wish.
hey, nyamazisha kidogo music bro.
Zote unaota ndoto za mchana vipi?
Funga music kidogo.
Kunywa maji kwanza, pumzika kwa kiti na
Mnyamazishe kidogo. Joy, ulisiwa swali na Mkoko Ken driver.
Mhm.
We Joy, nilikuwa nakuuliza swali. Nimesikia ukisema uliwahi date na Culture.
Eh, no, tulidenyana siku moja.
Oh, siku moja ile ya kupita eh?
Hiyo ilikuwa last week before wakuje nini, wakuje interview hapo Kobina. Si ni juzi tu hata.
Hmm. Sasa si unasikia pia wewe unataka kumchomea kwa Sabrina.
Sasa ni mtamu. Niliwakula wote, nilikula na wanaume wangapi? Watatu ama? Tulikuwa wangapi pale kwa nyumba?
Guy.
Ni ilikuwa threesome, yeah?
Hiyo ni eh.
Ilikuwa nani na nani? Culture na nani na nani na Mrife na nani?
Password,
Oh, password.
Murife yako.
culture.
Murife alikuwa.
But culture ndio mtamu. Mimi unajua mimi napenda mwanaume amejaa vizuri hivi nyama nyama hivi at least.
Password ya Password ya Wesani?
Password ya Wesani.
Na nani tena alikuwa huko?
Unapenda mtu mwenye amejaajaa eh?
Walikuwa hizo sijui ni wanne, walikuwa wanne, si ndivyo?
Ilikuwa nani na nani?
But watu nilikula hapo ni wawili ya.
Ilikuwa culture, password na nani?
Na anaitwaje yule mwingine? Ni nini wakanifanyia? Wewe koba.
Hakuna kitu yenye watakufanyia, niko hapa.
Sasa nishawakula nikajua mmoja wao ndiye alikuwa na mboro tamu, au wengine walikuwa ni insist ati wanitombe.
Eh.
Sasa nikienda kuangalia wengine hana mwili.
Nilikubali because I remember nikiona password hapo, nikiona
Sa Joy, Joy.
Ah?
Sa hiyo mlikuwa mmelewa?
password hapo.
Of course walikuwa na pombe ya.
Walikuwa walevi.
Mombasa.
Wewe hukulewa?
Si mimi nilitoka kwa nyumba nikiwa nimekunywa mimi.
Ama wewe ulikuwa na misheni yako hivyo?
Nilikuwa sawa tu, but niliwapea vitu wakakula tu.
Three. Na hapo
Eh, roho safi.
But culture ni mtamu. Woi. Woi, culture ni mtamu. Culture ni mtamu.
Sasa unajua wewe ile kitu tutafanya, naona tukikuombea interview na Obina.
Nilimpa. Aje sasa wewe.
Ndio uende kuelezana, ndio tuambie kama hiyo nini ya kama uko nayo pia.
Niko na nini?
Mm?
Niko na nini?
Kama uko na hiyo kaswende ya mdomo.
Eh? Hapana. Mnyonya.
Mm?
Siku mnyonya, kitu ilikuwa inaingia lakini na condom, sawa?
Okay. Sasa unajua juu hatukuwa huko, acha tukubali tu hivyo.
Siku mnyonya, oh my goodness.
Hiyo hamkudinyana. Kama ulikuwa unadinyana na condom hiyo sikudinyana. But then
Mimi nilikuwa naonja nini?
mimi
Nikasikia mmoja wao ndiye alikuwa mtamu.
Sasa
Yeah.
sasa no, but let me say this, let me say this, let me say this.
kama unasema mlikuwa mnatumia condom, ulijuaje ni kama Masai?
Let me say this.
Ni mtamu ndio nikasema huyu sasa kuja raundi ingine, hey,
You guys, let me say this.
Mm.
tutapimana nimpe. Unaona?
Let me say this. Mimi kitu yenye nimefanya
Utafanyia nini? Mimi sipendi watu wa
Mhm.
nimepromote huyu mwanamke.
black, si unajua wewe mnapenda watu weupe.
Mheshimiwa, I know Password.
Niambia.
Mimi najua Password.
Lakini mbolo yake ni tamu.
Password alikuwa Nairobi hiyo time. So kama amesema alikuwa me, I know Password ametoka Kisii amekuja Nairobi.
Walikuwa hapa juzi basi.
I know Password is a good musician. He's actually the best musician in Kisii right now.
Wote nilikula. Password si mtamu. Hata nilimwambia kwani ni kesho?
Hey, Password hiyo utakuja kuletea.
Unajua wewe Password amekusikia.
Hmm?
Atanifanya nini?
Ah, hakuna kitu yenye atakufanya.
Amekusikia.
Hakuna kitu atanifanya
Unamchomea.
Long as you have capital.
kama yuko kitandani, hayuko kasi kitandani, anikome.
Anyway,
Mimi nataka wanaume wanajamini kwa kitanda nisiende nikikutangaza vibaya.
it is what it is. Tukuangushe, tusikie mwingine mwenye alidinywa. Nani tena amedinywa hapa na Kalocha na nani na mchinga mwingine? Hiyo ndio mmekuja kutuambia hapa, mnafikiria tumewapandisha hapa, mtuambie nani amewadinya. Bianca, Jedi, Charles, muongee.
Sasa
Mambo mkoaje?
poa sana.
Hapa tutakuja kuchagua pop, so muongee ama muanguke chini. Hapa si Vatican.
Mi nilikuwa nakwambia nataka kuwa co-wife wana.
Sahii nataka international bana. Wewe kama ni Mkenya huwezi qualify. Sahii I'm looking for international babes because hao wa Kenya wamekuja hapa kuseek sympathy na famous. Kwa sababu unaona gunia nyingine nimechukua akiwa na 75K followers, amefika 200K, sasa amejiona superstar. Mwingine nimemchukua akiwa na 2K, sasa yako na 36K, hata sasa analipiwa child support na Chalango. Ameona sasa she has made it in life. I'm not here to make another superstar. I want somebody international. Right now I'm looking for somebody outside the country. Kama uko Kenya, unless uko na 250K followers and above, mimi siongee na wewe. I'm so sorry. Because you guys take advantage of me and I'm not going to be taken advantage of myself by anybody anymore. Tumekataa. Tumesema hiyo mambo iishie hapa. We are not trying to make any celebrity again. You guys come into my life na wadinya na wapea pesa, mnakula, mnanona, and all of a sudden mnamea matako, mnaenda kunitusi huko nje, mnaanza sasa you think you have an opinion to say. Eh? Sasa mnaanza kuposti watoto wenu asifu sasa hamkuwa mnajua mko na watoto hiyo time nyingine. Ah, sasa mnaanza kurudia maex zenu kwa sababu hamkuwa mnajua mko na maex wenye walikuwa mnapiga stori zao mbaya. It's quite unfortunate, but I'm not going to do that again.
Mm.
Mm. Wewe kama unataka kunipea pussy ni dinya, nitakudinya, but you are not, I'm not going to claim you as my wife until probably
Mm. Sahii game ni hit and run.
Sahii mimi siwezi post mwanamke mwingine eti you are my co-wife or somebody's co-wife by what for anything. Mi wacha nikwambie, by the way, the problem is this: people think that I'm so desperate for anything. Mimi I'm here to surprise you guys. Mimi, I will never have one wife. That one we have already established. Mimi, I will never one wife. I will never have one wife or even two wives is beneath me. In fact, leo venye tunaongea hivi, in the state that I stay, nimefungua foundation that advocates for polygamy in the US. Mimi ndio chairman. I advocate for polygamy. I already have 16 people wenye wamejoin, wenye hata ni wasungu wote. They have joined. People campaign for polygamy because hii state yenye inakaa, by the time nimetoka huko, polygamy will be legal. Wachana na hiyo uta yenye wametoa sijui nini. By the time I'm done with the state that I'm staying in, polygamy will be very legal. Hapa. Nobody will go to jail because they want to have more than one partner. Hmm? Now I still will practice polygamy hapa in the US. Now there's nobody going to do anything about it. Hmm? Ni venye tu siwezi riga rigo marry people because it's a felony. Kwanza county mahali nakaa is a felony marrying two wives. But you can still fuck more than two wives, more than two women at the same time, and even three, and stay in the same house. It's not against it.
Mm.
As long as they like it, they love you, they want to be there, it's not a problem. Maybe I'm polygamous as it can come, and I'm still going to have more than one wife, and there is nothing anybody's going to do about it. Hiyo nayo tukubaliane na iishe hivyo. So if Kapunye or anybody or anyone or sijui Mwiti ama nonsense ama Peter Kioi or anybody think that they can talk about me and it's going to discourage me that oh I should have, kwa sababu wako na akili ndogo, kwa sababu they don't even realize where they came from, they don't understand even what is polygamy, they are so confused, they have no agenda, they don't know the benefits of polygamy, or they think they know something because they are liars. Yeah, Mimi, I will always be polygamous, and nobody's going to stop me from that. And the people that I date, and my wife knows that I will always be polygamous. Ni venye tu ananiambia don't bring anything that is going to be as useless as the last two. Hiyo tu ndiyo ananiambia don't bring anybody useless. So I'm very careful this time round on who I bring to the table. I'm not going to disappoint my wife again by bringing another useless human being to my life. Mtu anataka kukuwa famous, akuja hapa apige picha na mimi mara mbili, anipee pussy, alafu then all of a sudden she wants to think that she's a celebrity now, she can talk and abuse me and talk nonsense about me. I'm not going to do that for myself or for anybody, or I'm not going to do that to myself or to my wife. That's the only thing. So sahi afadhali ni date msungu hapa mahali niko, I can date a white lady, naweza date Mnigeria, naweza date Mtanzania. Nikidate Mkenya akuwe ni Mkenya mwenye anajielewa. Lakini si hao wajinga wenye wamemalizia sijui class 8, wenye wanafikiria ukipata 30K followers umekuwa celebrity, now you think you can come and address people. Unapayuka huko kama kaumbwa kenye kameumwa, unaongea ujinga. So unafikiria sasa you have become somebody, unafikiri unaweza upweko huko, you talk about Captain SG, hata ana shame eti sijui tulikuwa tunakula mchele, sijui Captain is broke.
Captain, Captain,
Amekulipia rent for 2 months, hata mahali unakaa sahii yeye ndiye amelipa rent huko na unamuita is broke. Nonsense.
Captain. Hao watu naona wana insist, wanasema eti udate ni Han. Ni Han ni nani?
Niani is already my Niani ni venye tu Niani is my. Niani mkiona Niani mwambie namtafuta.
Is your mind in quotes?
Niani mkimuona mwambie namtafuta sana, mwambie achukue simu yangu. Nimempigia achukue simu yangu, mwambie achukue simu yangu, nikimpigia mwambie achukue simu.
Mm-hmm.
Yani she's a very good girl. She's very beautiful. Ameachwa chuzi. She's fresh. Nini sperms hazijakauka, nitamwacha akauke. By the time narudi tena sperms zitakuwa zimekauka kwa mwili because sitaki kudinya mtu mwenye ametoka kudinywa. But she's a good girl.
Naona hapa naona anapewa bongo points sana hapa.
Tumejuana naye for a very long time. Tumejuana naye for a long.
Mm.
She's not new to my life. She has been there before, most of them. We know each other very well. In fact, we know each other more than you guys think we know each other. In fact, hata nilikuwa there before hiyo kijana ingie huko, so she's good people. Mkimuona mahali mwambie namtafuta, mwambie captain anamtafuta.
Mm.
Achukue simu.
Ngoja arudi.
Ashapata ripoti, ni kama wamempelekea ripoti already.
Lazima apate ripoti.
Mm.
Wanasema ni hani atakupiga.
Niani hawezi nipiga.
Kwani ni mkali aje?
Sasa nikwambie, unajua mwanaume kila mwanamke ako na mwanaume wake.
Hmm?
Unaona? Mwanamke mwenye anaweza kupiga wewe, mimi kwangu akifika kwangu she's very humble, nice and lovely.
Mm.
Sasa wewe venye unajichukua kama mwanaume ndio unachukuliwa na mwanamke. Ukiwa mwanamke tu pwege uko hapo eti mna tap tap na bibi yako ndio mpate do. Ah, akikupiga hata mimi siwezi kuonea huruma. Mko hapo you are tap tapping. Eti hiyo ndio kazi yenu. Send gifts guys. Tap tap. We love you. Send lion. Hata ukipigwa, upigwe hata upigwe nduru siwezi kukuhurumia. It's very unfortunate. Mwanamke atakuheshimu aje? Ai. Mimi hata nikiona bibi yangu akitap tap nasikianga vibaya by the way. Ni venye tu nilimpata akitap tap ndio maana nasema you know what, you can't change somebody. Because ulimpata huko, she loves doing it, you let them do it, but I don't like tap tapping.
Na ile eti umemwachia freedom yake ajisikie ako huru.
But if I ingekuwa sometimes nasikia I need to micromanage it.
Yeah.
Sometimes nasikianga nikasirika niseme you know what, kama umeamua kutap tap basi uchilipie rent, ulipe. Nasikianga vibaya because is humiliating kwangu. Is the worst thing form of you are depending on people eti watu wakuja kutumia gift waambie thank you, thank you. I hate that. Mimi sipendangi ku worship people to make it for anything. I feel like it's a form like, oh, thank you for sending a gift. Go with your gifts. Uone kama mimi hapana, mimi kiburi yangu. So imagine sasa mimi tuko na anapenda hapa sasa nasema send us gifts. Send lion, send lion ndio tukule. Send a lion. Send lion guys.
Mm.
Msipo send lion leo.
Unatuma ana unamwambia funga mlango, funga mlango.
Nonsense. Mimi hiyo
Eh?
afadhali nikuwe chokora kwa barabara niokote mamawe. Never. Ama niweke PayPal mnichangie, lakini nisifanye hiyo ujinga. Hiyo never, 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 never. That's the worst form of no, nothing against watu wenye wanafanya hivyo. I respect, I have a lot of people. Najua my wife anafanyanga hivyo, akina good friends of mine this year wanafanya hivyo. Let them do that because mimi niliwapata hapa wakifanya huko. Lakini mimi is the worst form of getting money that I know. Because you have to impress people. Mtu akuja kutumia lion ama kutumia Interstellar. Oh, thank you, thank you, thank you Mkokoteni for sending me a lion. Thank you so much. Thank you. You are the... Hey. Imagine sasa bibi yako ndiye anaambia mtu thank you, thank you. Nonsense. It pisses me off. But hiyo kitu inanikasirishanga ni venye nikikataza mtu asikuja hapa kutap tap nitasema oh, captain ame control, captain ameacha mtu, captain Mimi I don't like that kind of nonsense. Penangi ujinga. Sijaipenda na sitaipenda. There is no time yenye nitapenda mtu juu kutap tap. Tap tap is the worst form of making money. Afadhali ukuwe YouTuber ama ufanye nini, because tap tap is the worst form of everything. Tap tap, you have to, mtu anakuja, you have to thank them, and mimi I don't like thanking anybody.
Yeah. Captain,
Hmm? Hmm?
si walisema ulikuwa unaambiwa ingie tap tap apate atoke.
Toa live mimi I don't give a fuck motherfucker. I don't need you to send me anything. Huyu mwenye anasema sijui nitoe goal. Hata sijui venye ringio goli venye ringia hapo hiyo live goal. Nonsense, itoa live goal. Mimi I don't depend on TikTok for anything. Not even kulipa hata bili yangu ya kukochoa. Nonsense. What the fuck do you think you are? You come to tell me to toa live. Hata sijui hiyo live goal venye inawekwa kwa TikTok. Hmm? Hata sijui venye inawekwa, hata venye ringia huko, nonsense. Mimi siwezi kuwa omba omba. Eti niko hapa, send me what for what? Na niko na
Send me back, send me money gun, send me money gun.
man, I can go work for myself nikuwe na hizo pesa. Mimi I want to be a gifter.
Send me money gun.
Wacha nikuje nikugift wewe, lakini mimi usinigift. Sitaki hizo gift zako, chukua usaidie watu wa kwenu. Let me tell you this. The people who are gifters actually they live a very miserable life, most of them. Wengine wana gift hadi wanakosa pesa ya kulipa rent kwa nyumba zao to impress you guys because they lack confidence in themselves. They have to give to be relevant. Ndio maana mimi hata niliachanga kugift kitambo because sasa na gift for fun. If I want to gift somebody naweza enda ni gift, but I'm not a gifter. Hata siwezi gift hata bibi yangu. In fact hata nikienda kugift siwezi enda kugift bibi yangu, nitaenda ni gift mtu mwingine.
Kama ninataka kupea bibi yangu pesa, nitatoa pesa nimtumie pesa. Mbona niende nitume lion kwa bibi yangu? Anaenda nitumie 35,000 alafu yaenda kupata 15,000. Very stupid. I will never do that such a thing. Eti niende eti ndio sasa mniogope eti oh, captain anatumianga lions, nonsense. I will never do that. In fact, mimi nikitaka kupanda level sema nitumie mtu, nitaenda nitumie mtu mwenye sijui. But yet my wife niende kumtumia gifts huko TikTok. Hiyo ni ujinga yenye siwezi fanya. That's so stupid. I can go nimpe hizo do basi aenda fanyie unalipa alafu TikTok ikate, alafu sasa mnifurahishe mseme oh captain ana gift. Nonsense. Mimi siwezi fanya hizo. Ukiniona nikigift itakuwa ni bibi yangu. Ukiona gift bibi yangu pengine ikuwe ni Interstellar ama anything less than 10,000. Ila tu kufurahisha tu. But the anything bigger than that nitagift mtu mwingine mwenye sijui because I don't need to give them money. I can give them to, yeah, hivyo tu kujifurahisha. Unajua there is that thing, giving also feels good. Kama uko na do, giving other people, helping other people feels good. But sasa my wife ati badala nimpe do aenda afanyie kazi, never.
We captain, Captain, ambia watu, unajua kitambo mtu aamue eti anaenda vacation, kama mtu anaenda kutembea labda ameenda Kenya, Zanzibar, huko Dubai, lazima mtu ukuwe umepanga, lazima ukuwe umeplan ahead of time. Sasa hii kitu ya kusema eti oh, ulifika Kenya ukaanza kutafuta sijui transport na si transport inarudi mahali mtu ametoka.
Lazima. Wacha nikwambie, mimi kwenda Dubai peke yake, kwa tickets peke yake I spend almost 900 and something K.
Ni,
Na before nitoke Dubai peke yake I'd already spent almost 1.5. Nikiwa Dubai peke yake nilikoniwa, nilienda kununua nguo and there has been the most expensive clothes I've ever bought in my life. Nilinunua hizo nguo I think like 150,000. Eh? Nilikoniwa, it was a con, but still I spent that money. Ilienda hivyo. Sikuiona. Tulinunua like probably 3 4 outfits for each other. Tukakoniwa tu because we didn't know. Mimi sikuwa nafikiria kuna watu wenye wanaweza kukoni huko Dubai. Hmm?
We unasikia Nokia 3310 ananiambia
Mm.
eti product of failed marriage. I don't know. I don't know if failed marriage ni mimi ama anamaanisha nani.
Acha endelee kufikiria jana. Kuna mwingine hapa anaandika, kuna mwingine anasema eti ticket ya Dubai ni 80K return.
Ndio hawa ni wale wambea. Eh?
Mimi wacha nikwambie, kwanza mahali nilikuwa nakaa, my friend, let me tell you, I was staying in a intercontinental hotel in Marina. If you know Marina Dubai, in an intercontinental hotel. Na kwanza I was not just staying in a hotel. I was staying not even in a unasema in suit or anything, in a studio about apartment yenye uko na kitchen, sitting room, bedroom and a full furnished. Kwa bathroom peke yake uko hata na massage kwa bathroom. Hmm? So mimi sikuwa nakaa hapo Mary unafikiria unaenda Dubai unaenda kuteseka.
Alisema ndege.
Mimi I was staying in the best hotel. Let me tell you the difference that it will make. Unaweza book hiyo 80,000 ya kwenda na ndege, but where you are going to stay in Dubai is what will make the journey expensive. Wewe ende ujaribu kukae mahali nilikaa na ukae place yenye nilikaa, ndio then you will know the price.
Captain,
Until then, don't you come here typing nonsense.
Captain.
Eh?
Hii yako hii nani Nokia hii mi nakubali sababu unajua failed marriage ndio ziko peaceful.
Mm.
Ya, unakuwa na raha yako vile unataka. Hmm?
People have a lot of opinions out here. Let me tell you this. Maybe people, it's easy for people to judge me because, but me, I live my life openly.
Yeah.
They can see all my flaws. Nikikasirika wanaona, nikikosana na mtu wanaona, because I give them that kind of visibility. They can see my anger, they can see my frustration, they can see my judgment, they can see everything. So easy for them to come and judge me. But the truth is this, deep down to their hearts, wakiangalia baba yao, waangalie mama yao venye waliishi maisha yao, wajiangalie peke yao venye wanaishi maisha yao, I'm way better than them, but they can never attest to that. They can never agree to that. It's easy for them to judge me kwa sababu ananiona mimi nakasirika huku. Oh, Samira anakasirikanga haraka, but aangalii papake venye alikuwa nakasirika, aangalii mamake. Eh? It's easy to say, oh, Captain, oh, it's this, this. Mimi, wacha nikwambie, mimi I will never be like you and you will never be like me.
Me, I live a honest life. If I have two ladies, you know I have two ladies. And the woman that I'm dating will know I have another woman. Mimi tofauti yangu na wewe na papako, you lie, mna fuck outside. Mimi I fuck inside. Mimi nikitaka mtu namleta ndani. Kila mtu anajua huyu ni bibi yangu, ni hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe uko na mpango ya kando, mimi sina mpango ya kando. Mimi hakuna mtu mwenye hapa anaweza kuja sema yeye ni mpango wangu wa kando, tulikuwa tunakulana na yeye kando. Hakuna. Hmm? Hakuna hata mmoja. Mimi kila mtu mwenye tumekulana na yeye ni mpango wangu, na kila mtu anajua huyu ni mpango wangu. Sasa mimi si kama wewe. Sasa kama sasa kila mtu anajua, oh, mpango yangu ya kando ilienda, I have one wife. Kila mtu anajua hivyo. Nikileta mwingine mtajua, oh, kuna mwingine amekuja anaitwa hivi na hivi. Hivyo mtajua. So it's easy for you to open your mouth and talk nonsense. But you can only talk nonsense, but you can never be me. And you don't even have guts kuambia bibi yako ati you want a second wife, because hata kukanyaga kupiga ngumi ya mgongo hadi ushangae. Eh? And even you don't even have the guts even to do that. Even you can't even approach another lady to tell them that you need another second wife. So you can never be.
We Samir, ambia Kate Njogu, unajua shida ya kuishi kwa hizi nyumba za affordable housing, huwezi jua hoteli vile ziko. Because naona hapa anasema eti 5 star hotel hainanga kitchen, haina nini. Nani alikwambia?
Wacha nikwambie, the moment she will ever step to an intercontinental hotel, she will understand what I'm talking about. Until then, we should not argue. If you have never stepped into, in fact, let me tell you, when you are alive, you don't even, when you are alive into an intercontinental hotel, the kind of reception you get alone will tell you that you are in an intercontinental hotel. And it's not easy. And it's not an intercontinental hotel in any place. Chua tu ukisikia tu China Marina, if you know Dubai, ni kama tu Kenya, kuna Kibera, kuna Kileleshwa, kuna Githurai, kuna Westlands. So if you know Dubai, then you know what I'm talking about. But watu kama hao, I don't argue with them because they know nothing. They only speak from what they did or they have heard about. Or mahali kama alikuwa Dubai akiosha matako anafikiria hiyo place yenye alikuwa anakaa ndio place poa kabisa Dubai, lakini hajui kuwa there is other places that are more interesting than the place yenye alikuwa. So mimi I don't argue with that the likes. Hmm? Kwanza mimi nikienda Dubai nilienda na travel agency. So I can even show you what I paid them to go there, and I can show you what I spent while I was there. Hmm? Wacha tu, wachana na hiyo. But then that's even an insult. In fact, mimi one of my expensive trips that I've ever made is my trip to Nanyuki. My trip to Nanyuki was very expensive. I spent 950K Kenyan shillings to go to Nanyuki. Yeah? But I had the best time ever. I enjoyed a lot. But people would never understand how I spent 950K to go to Nanyuki for 4 days. They will never understand, and I don't need them to understand. You will never understand because kuna watu wengi wameenda Nanyuki na wametumia 5K. Me, I spent 950. But you will never know how I spent that money. But I had the best time. Trust me, I had the best time I've had in a long time. And that will be my best trip ever. Hmm? I remember my stopover in Nanyuki. Tukikula mtura hapo town, people took videos of us. Maybe you guys will have once of you will get to know them. We had the best time ever. Hmm? We had the best time ever. But I spent a lot of money to go there. And I stayed in one of the best villas in anyway, I don't want to advertise for people who did not pay me to advertise, but when you wanajua mahali tulikaa, tulikaa huko, and we had the best time. We did some good activities there. We did fishing, horse riding, we did bike riding. We did a lot of stuff while we were there. We had a bonfire. We had a good time. But above all, we fucked a lot. In fact, I think I've never fucked in my life like I fucked in Nanyuki. The climate is so good, it's cold and good. Yani climate ni poa, hakuna joto mingi. We fucked a lot and ate a lot. The food was amazing. We had the best time ever. We had the best time. It was the best time of my life. From there tukatoka huko tukaenda Nakuru. We stayed in Nakuru.
for 2 nights. That was also amazing. We had a good time in Nakuru. The overnight was a little bit boring, but we fine-tuned it. We had our own fun. In fact, that's the first time we find out that we were expecting. It was a good night for me. I will never forget it. Hey, and then the time in Kisumu was amazing. Ride port, your boat riding, and then the fish in Kisumu. Ah, my God. Kwanza, wachana na Kisumu, Rusinga Island was the highlight of everything. Rusinga Island has always amazed me. This time around, we went to the different side of Rusinga Island. It was amazing. We had the best time, nice people. We stayed in the best place ever. It's a full house. Full, hey, wait. Maybe I had a good time in Kenya. I spent a lot of money in Kenya, but it was, I would never trade it for anything. I enjoyed every part of it. And then there's other things that we did that you guys didn't get to see. Tukienda Kericho, Tigoni, tukienda huko hizo mtaiona. Pengine mtaziona kwa YouTube, but kuna vitu zingine zenye hamkuona. But we did a lot of things zenye hamkuona, zenye hata hamkusikia. And we fucked a lot with a lot of people. Hiyo pia hata hamkujua. Yenye tu mnajua ni wale wenye mliona. But we had a good time. Me and my wife, we had a good time. Me and my wife, we had a very good time. We enjoyed ourselves to the core. And we have no regrets. We did everything that any human being can do. We did in just 2 months. 2 months. 2 months of fun.
Moja language.
In fact, me and my wife, we are a bad combination, and we are a bad influence to each other. That's it peke yetu tunajiogopanga. So you don't need to influence me or feel bad about me or feel bad about her. Sisi, we are a bad combination. We are a bad influence to each other. We understand each other in a level that you would never understand your partner. We understand each other in a level that you will never get a partner like mine. Mimi na tunaweza kudinya na anyway, wachana na hizo story. Tulete story nyingine. Nataka tuongelee nani mwingine, wachana na story zangu. Mimi zangu hamwezi wezana. Hiyo yangu nitawaandikia kitabu, mtasoma.
Captain, biashara bana, Captain.
Biashara mimi nilikwambia leo mimi siko mood ya biashara. Ambia usia watu. Nitakupromote. Usia watu. Mimi nitakuja kukupromote siku nyingine. Ni Tamima huyo anaongea.
Niwauzie, niwauzie.
Tamima, ulibadilisha jina?
Eh.
Kumbe ni wewe. Hadi sauti ukabadilisha pia.
Hadi sauti imebadilika wapi? Chocha.
Mimi naitwa Tamima, natoka Dandora.
Naitwa Tamima, natoka Githurai, nauza madera. Eh.
Eh, siku
Captain, nimesota bana.
sasa ni siku ya ajabu.
Nimesota, niko na
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.